Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa jina naitwa Kubunje Ngombale Mwiru, katibu mkuu wa chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, DAKOREMA. Mimi nashukuru soko hili limefunguliwa, naomba Watanzania tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ili tulinde madini yetu na tulinde uchumi wetu, tuweze kuendeleza nchi yetu iweze kupata maendeleo mazuri. Lakini napenda kuwaomba tu, wizi haupo tu kwenye madini ya gemstone, wizi upo mpaka kwenye madini ya ujenzi. Na wasii sana, mimi kama kiongozi wao, kama katibu wao mkuu wa mikoa miwili, naomba madini ya ujenzi, kuna watu wanatorosha madini ya ujenzi, nayo hilo naomba serikali isimamie kwa madini ya ujenzi. Huu ni wakati ambao Watanzania tupo kwenye wakati wa uchumi wa kati. Naomba sana Watanzania tushirikiane na hili soko litakuwa bei elekezi hapa ya madini ya ujenzi, kuwepo kokoto, kifusi, mchanga, gypsum, kaolin ambayo inatoka Kisarawe. Kwa hiyo ni madini makubwa sana nchi yetu na mkoa wetu wa Dar es Salaam na Pwani ni mkoa ambao kimaendeleo na kimadini una madini mengi sana kushinda mikoa mingine yote katika nchi ya Tanzania. Mikoa ya Dar es Salaam na Pwani na ndiyo ina changamoto nyingi ya biashara ya madini ya ujenzi. Madini yote ya ujenzi yanayojenga, tunaenda mwendo kasi, tunajenga. Niko naomba tu wa Tanzania tusikwepe kodi ya madini, tushirikiane kwa pamoja, tulinde madini yetu ili tuweze kujitengeneza kwa mazingira mazuri. Naombeni sana Watanzania tushirikiane, tushirikiane na serikali, tushirikiane na waziri wetu wa madini Bwana Mheshimiwa Biteko, tushirikiane kwa pamoja kuisogeza nchi yetu mbele. Nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari, na nyie ndio sosi kubwa ya kuisababisha Tanzania iweze kusonga mbele, na nyie ndio mnawaripoti wezi, nyie tunawategemea sana waandishi wa habari. Mwisho wangu ndio hapo, nawashukuru ndugu wa Tanzania.
Tengeneza kitu ambaye isiende wastage. Unaona? Na hii tumetengeneza ya gold Tanzanite, tumeweka upande wa Tanzania, na hii pia white gold. Kwa hivyo Tanzania ukiangalia Tanzanite rangi hii, baadaye inakuwa rangi hii baada ya heat treatment 700 degree tunachoma. Hizi zote blue topaz, kuna ruby, kuna amethyst, kuna citrine, kuna turquoise, kuna emerald, kuna quartz. Hizi zote madini zinatoka Tanzania, na kama sikosei, vito peke yake Tanzania zaidi ya 150 zinapatikana tofauti, acha Tanzanite na mastaff kama tano hivi. Hatujaweka vitu kweli kwamba tunazo. Kwa hivyo najitahidi kuweka vitu sawa, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie baadaye itaanza kupatikana. Mfahamishe mheshimiwa.
Sio niambie bana, hii ni nini rafiki yangu?
Ni ya kuyeyushia dhahabu hiyo.
Okay.
Na ni induction melter ya kisasa, haitumii gesi wala kitu, inatumia umeme, unaweza ukayeyusha mara moja.
Kwa hivyo zamani wanayeyusha kwenye mkaa na nini ile moshi nyingi, exhaust fan. Sasa hivi mtambo kidogo imerahisisha na moshi nini inapungua.
Sawa. Kwa hiyo basi pangeni bana mchangamkie nani yenu.
Hii za
Mtu yoyote kama anayo pete tunaweza kumonyesha majaribio hapo, kuangalia nani.
silver. Silver. Usina suna ya dhahabu. Akute. Pete nyingine itoke. Humu inaonyesha ni purity.
Unapiga mashine, unapiga
Kwa dhahabu ina pasenti ngapi? Hakika inaonyesha.
Unapiga mashine au unapiga na simu yote?
Ehe. Sababu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.